Of people.
Kwa nini hatujaweza kujibiwa maombi yetu?
Why our prayers are not being answered?
Ni kwa sababu hatujaujua wakati wa Mungu juu ya maisha yetu.
It is because we have failed to determine the moment of God in our Why our prayers are not being answered?
Kwa nini hatujajibiwa maombi yetu? Ni kwa sababu tumeshindwa kuwa wavumilivu
It is because we have failed to sustain in waiting
katika kusubiri Mungu atende juu ya maisha yetu.
what God to do in our life.
Tumekuwa tukijipa nguvu
We have been giving powers ourselves, just doing the things of God.
za kuyafanya mambo ya Mungu ambayo kabisa kwa akili za kibinadamu sisi hatuwezi kuyafanya.
By the normal mindset, we cannot do by ourselves.
Lakini kama sio Mungu, hakuna chochote kinachoweza kutokea kwenye maisha ya mwanadamu.
But without God, there's anything that can happen in the life of one.
Ushuhuda huu ambao umetoka kusema hapa,
This testimony that you have just lived to listen behind, it is true that I am studying.
ni kweli yeye ndiye anayesoma na ni kweli yeye ndiye anayepitia ile changamoto ya masomo,
And it is true that I'm going through difficult education.
lakini alitambua ya kwamba kama Mungu hayupo upande wake,
But I just realized that if God is not on my side,
huenda kusingekuwa na matokeo
it could be not having any result, anything that
yoyote ambayo Mungu angeweza kuyatenda juu ya maisha yake.
God to do in my life.
Alipojua hivyo, akasema, Mungu, ninajikabidhi mbele zako
When I realized that, and I say, God, I leave myself before you, and I pray to help me.
na ninaomba unisaidie. Mambo ambayo unayafanya usiyafanye kwa akili zako.
The things that you are doing, do not do by your own mind.
Nisikilize kwa makini.
Just listen me carefully.
Mambo ambayo unayafanya usitumie akili zako, usitumie nguvu zako, bali unatakiwa kumruhusu Mungu atende kazi juu ya yale mambo unatamani Mungu ayatende.
The things that you are doing, do not use your mind, do not use your strength, but you must just allow God to do the work about the things that you believe that God should do.
Mungu aingilie kati kwenye yale mazingira ambayo unayapitia,
God should interfere in that difficult situation that you are passing through, in that things that you are going through.
kwenye yale mapito ambayo unayapitia. Unatumia nguvu kubwa sana kwenye kuyafanya mambo yako.
You are using a lot of powers in things doing your own.
Kumbe unatakiwa utumie nguvu ndogo sana kwenye kuhakikisha mambo hayo yanaweza kwenda sawa.
You should use small strength in making sure that things are being just well good.
Hebu kaa tafakari, umeweza kufanya mambo mangapi ambayo umeweza kumshawishi Mungu
Just think and realize that how many things that you are doing yourself that can convince God to do yours.
kufanya aliyokuwa ya kwako?
Your things.
Swali.